Matajiri ni matajiri kwa sababu wanajua namna ya kuweza kumanage risk na kuweza kuitumia kimkakati ili kuweza kutengeneza pesa nyingi kwa haraka. Na maskini wanaendelea kuwa maskini kwa sababu hawajui risk, wanakwepa risk na siku baada ya siku wanajaribu kufukuzia security. Kwenye hii session tunaenda kuzungumzia tofauti iliyopo kati ya risk na security, ambayo nina uhakika ukifanikiwa kuelewa utakuwa umejifunza jinsi ya kutengeneza pesa kwa haraka na kuweza kutengeneza pesa kila siku, kwa sababu kama ndoto yako ni kuwa tajiri, hauhitaji kufikiria kutengeneza pesa polepole. Utajiri unakwenda kwa muda. Kwa hiyo lazima ujifunze jinsi ya kutengeneza pesa nyingi kwa haraka na kuweza kutengeneza pesa nyingi kila siku. Kuna mtu mmoja nilikuwa nazungumza naye ambaye alikuwa ananielezea fursa ambayo imetokea mbele yake. Akasema kwamba wao wana nyumba ambayo ina thamani ya milioni kama 600. Lakini hii nyumba wakiendelea kubaki nayo kwa mwezi roughly haina uwezo wa kutengeneza zaidi ya milioni 3. Na ukipiga hesabu kwa mwisho wa mwaka inatengeneza kati ya milioni 35 mpaka 40 hii nyumba ambayo thamani yake kwa hilo eneo lililopo kwa hicho kiwanja ni milioni 600. So swali akawa ananiambia kwamba unafikiri itakuwa ni sahihi sisi tukiamua kuiuza hii nyumba na kuweza kuchukua hizi pesa na kuziwekeza kwenye vitu vingine ili tuweze kutengeneza opportunities nyingi zaidi za kuweza kutengeneza pesa? Majibu yangu yakawa ni kwamba kama utakuwa unajua namna ya kudeal na risk, ili deal ni deal nzuri sana la kuweza kutoka kimaisha. Lakini kama haujui namna ya kuweza kudeal na risk, ili deal ni la hatari na unaweza ukajikuta unapoteza kila kitu. So uhalisia ni kwamba watu wengi sio kwamba wakutani na fursa ambazo zinaweza kubadilisha kabisa hatima ya maisha yao, ambazo zinaweza kubadilisha kabisa hatima ya maisha yao ya kifedha. Watu wengi wanakutana na fursa, lakini watu wengi wanashindwa kuzichangamkia zile fursa kwa sababu hawajui riski ni nini na hawana uwezo wa kuweza kudeal na riski. So kwanza tuangalie nini hasa maana ya riski na nini hasa maana ya security. Watu wengi wanasema riski ni uwezekano wa kupoteza, kwamba unapokutana na riski maana yake umekutana na fursa ambayo ndani ya hiyo fursa kuna uwezekano wa kupoteza. Mimi nasema hapana, riski sio hivyo, kwa sababu kitu chochote ambacho unaweza ukapoteza maana yake pia unaweza ukapata. Kwa hiyo riski, kama tunataka kuielezea sawasawa, riski ni fursa ambayo ina matokeo yote ya pande mbili. Unaweza ukapata sana au unaweza ukapoteza sana. Na kwenye ulimwengu wa fedha na biashara, si tunaelewa kwamba kadiri ambavyo opportunity ya kupata inavyokuwa kubwa, ndivyo ambavyo opportunity ya kupoteza ni kubwa vile vile. Kwa hiyo watu wengi ambao hawaelewi namna ya kuitazama riski na kujua jinsi ya kuweza kuitumia kimkakati ili kuweza kupata matokeo, wanapokutana na situation kama hii wanajizuia, wanaachana na hiyo fursa, wanasema hicho kitu hakifai, wanakiita riski. Lakini wanaofanikiwa huwa wanakuwa wanajua hizo pande zote mbili na kujua namna ya kuweza kuzitumia ili kupata matokeo. Kwa hiyo ni kama kusema kwenye kila fursa kuna pande mbili ambazo zinakinzana, kuna upande wa faida na kuna upande wa riski. Changamoto ni kwamba watu wengi wamefundishwa kuangalia upande mmoja wa riski. Kwa hiyo wanaona kwamba kuna uwezekano wa kupoteza, kwamba kama nikichukua huu mtaji wangu nikaenda kuweka kwenye hii biashara naweza nikafeli. Lakini kama utakuwa umejifunza namna ya kuona hizo pande zote mbili, kuiona faida namna ambavyo inaweza ikapatikana na kuona hasara ambavyo inaweza ikatengenezwa, na ukajua ni kwa namna gani unaweza ukaikwepa hasara na kwenda kutokea kwenye faida, utakuwa umeitumia hiyo opportunity kimkakati na itakuwa imekupa matokeo ambayo unahitaji kuyapata. Kwa hiyo ni kweli ni kwamba kwenye kila opportunity ya kibiashara, kwenye kila opportunity ya kifedha ambayo mtu anaweza akatengeneza faida, ndani yake kuna uwezekano wa kupata hasara. Lakini kwenye zile opportunity ambazo kunaonekana kuna usalama mwingi, mara nyingi sio vitu sahihi sana kuvifanya, kwa sababu kwenye usalama mwingi maana yake mzunguko wa pesa ni mdogo na uwezekano wa kutengeneza pesa nyingi ni mdogo. Ndio maana project kama ya kujenga nyumba kwa ajili ya kupangisha inaweza ikawa kuwa ni project nzuri sana, kwa sababu ile initial investment, ule mtaji ambao utauchukua kutengeneza hiyo nyumba, kununua kiwanja na kuwekeza kwenye hiyo nyumba, ule mtaji una asilimia zaidi ya 100 ya kutoweza kupotea kirahisi. Nyumba sio rahisi kukutwa na majanga ya asili na kupotea. Labda siku hizi kumekuwa na mvua nyingi na mafuriko, lakini sio kitu cha kawaida, haikogo hivyo. Tofauti na ukimiliki biashara, ukimiliki gari, ukimiliki vitu vingine kama hivyo. Nyumba ni uwekezaji ambao unaweza ukaprotect initial investment kirahisi sana. Lakini changamoto yake ni kwamba uwezekano wa wewe kutengeneza faida uko polepole, kwa sababu nyumba hata kama umeijenga yenye thamani ya milioni 600, ukitaka kumpangisha mtu kwenye nyumba nzima, kikawaida wataangalia eneo lililopo na ukubwa wa vyumba ambavyo vipo, lakini yani kikawaida sana most utakuta labda ni kwenye milioni milioni hapo, lakini huwezi ukakuta nyumba ya kuishi unamchaji mtu milioni 20 kwa mwezi, haitakuwa reasonable. Kwa hiyo kwenye kila uwekezaji ambao kuna security kubwa, yani ile hatari ambayo unaweza ukapoteza haipo, haionekani, kuna kuwaga na changamoto ya kuweza kutengeneza pesa nyingi kwa haraka, kwa sababu vitu vya asili hiyo vina asili ya kuleta pesa polepole sana. So jambo la kwanza unatakiwa kuelewa kwamba riski haimaanishi kwamba ni uwezekano wa kutengeneza hasara peke yake. Riski inamaanisha kwenye hii fursa unaweza ukapata ama unaweza ukapoteza. Swala la msingi ni kwamba wewe ni mtu wa namna gani ili kujua nini kinaweza kutokea kwako. Jambo la pili unalotakiwa kulielewa ni kwamba watu wote wanaofanikiwa kwenye masuala ya fedha huwa wamejifunza kujua ni kwa namna gani wanaweza wakadili na riski ili riski iweze kuwapeleka kwenye faida. Ndio hapo sasa tunakuja kukutana na wafanyabiashara wengi ambao wanafanikiwa kutengeneza pesa nyingi kwa haraka na wanatengeneza pesa kila siku. Wanafanikiweje? Ndio swala la msingi ambalo nataka nikujibu. Kwa hiyo taenda kushare na wewe mambo 7 ya msingi ambayo nimefuatilia, nimechunguza na nimeona wafanyabiashara na watu wengi ambao wanafanikiwa kutengeneza pesa nyingi kila siku kwa haraka, yani wana mzunguko wa pesa wanaotengeneza pesa nyingi wanayafanya. Jambo la kwanza, wengi huwa wanatengeneza kitu kinaitwa career. Career kwa maana nyingine ni ile kazi mama ambayo unaifanya kwenye maisha yako. Ni jambo la hatari sana kama unafikiria kupata mafanikio bila kuwa na kazi ambayo inakutafsiri. Ukija ukiangalia watu wote ambao wamefanikiwa duniani, sijui Aliko Dangote, ukimwangalia Mo Dewji, ukiangalia wachezaji mpira, ukiangalia wa filamu, utakuta kila mtu ana kitu ambacho alikianzia. Kama mtu ametokea kwenye ulimwengu wa kazi, labda professional athletics, wachezaji mpira, watu wa masumbwi, kuna kitu ambacho alikuwa anakifanya kikamtafsiri. Na kutokea kwenye kile kitu ambacho alikuwa anakifanya kikamtafsiri, akafanikiwa kutengeneza pesa, na zile pesa akaenda kuziingiza kwenye miradi mingine. Kwa hiyo jambo la kwanza unalotakiwa kuwa nalo kama unataka kuishinda riski, unataka kupunguza nafasi ya kupoteza na kujiingiza kwenye mfumo wa kutengeneza pesa nyingi kwa haraka tena kila siku, jambo la kwanza unatakiwa kuwa na career. Lazima uwe na kazi mama ambayo inakutafsiri wewe ni nani, inakujengea jina, inakujengea heshima, inakujengea kuaminika, inakutengenezea nafasi ya kuweza kutengeneza pesa. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima kuwe na career. Watu wote wametokea kwenye kitu fulani, na hata kama unafanya biashara, career lazima uwe nayo. Kwenye kila biashara duniani ukienda, kuna core product, kuna zile bidhaa ambazo ndio hasa zinaitambulisha hiyo kampuni ama hiyo biashara. Utakuta hivyo vitu hata kama havitengenezi pesa nyingi sana kuliko vitu vingine ambavyo wamekuja kuvigundua baadaye, hivyo vitu haviachi kwa sababu wanasema hivyo vitu ndio utambulisho wao. Kwa mfano, tukizungumzia kitu kama Tanga Fresh. Tanga Fresh, kitu cha haraka kinachokuja kwenye akili ni maziwa fresh na mtindi, ndio bidhaa zao kuu. Inawezekana wakawa na bidhaa nyingine nyingi, labda wameingia kwenye yogurt, labda wameingia kwenye vitu vingine.
Lakini bidhaa zao ambazo hasa zimewapa brandi ni maziwa fresh na maziwa mtindi. Kwa hiyo as long as wao wanaendelea kuwa Tanga Fresh, they have to do that. Wanatakiwa kuendelea kuwa na hicho kitu ambacho kimewatengenezea identity, wao ni wakina nani. Kwa hiyo jambo la kwanza unatakiwa kuwekeza kwenye kitu kinaitwa career. Lazima uwe na kitu mama ambacho kinakutafsiri kwenye maisha. Either wewe ni fundi umeme, labda wewe ni fundi kushona, wewe ni mwandishi wa vitabu, wewe ni mtu wa habari, wewe ni mwanamuziki, wewe ni mfanyabiashara wa nguo za watoto. Lazima uwe na kitu mama ambacho kinakutafsiri. Jambo la pili unaotakiwa kulifanya ni kuwekeza kuweza kutengeneza pesa nyingi kwenye hicho kitu ambacho unakifanya. Lazima uwekeze kwenye career yako. Kosa kubwa ambalo watu wengi wanalifanya ni kujaribu kuanza kutengeneza pesa nje ya eneo lao mama kabla ya kutengeneza pesa nyingi kwenye kile kitu ambacho wanakifanya. Kwa mfano, mimi ni life coach, pia ni public speaker, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Kama nataka kuanza kufanya uwekezaji na kuongeza kipato changu, sitakiwi kuanza kuwekeza kwenye vitu vingine nje kabla ya kuwekeza kwenye eneo langu. Kwa hiyo lazima niwekeze big time kwenye public speaking yangu, niwekeze big time kwenye mambo yangu ya coaching, niwekeze big time kwenye uandishi wa vitabu. Ifike sehemu ni explore kipato cha juu kwenye hii kitu ambacho nakifanya. Alafu ukitokea hapo sasa ndo unaanza kwenda kwenye vitu vingine. Kwa hiyo jambo la pili ni kuhakikisha unaanza kuwekeza pesa, kuwekeza maarifa na kutengeneza mifumo kwenye kitu ambacho unakifanya, kitu mama, ili kikuwezeshe kupata kipato kikubwa, kwa sababu kama uta move kuanza kutengeneza kipato sehemu nyingine, kuna hela nyingi utakuwa umeziacha kwenye hilo eneo lako, ambalo kama ungefanikiwa kuongeza muscles zako ungezitengeneza hizo pesa, lakini pia zingekusaidia sana kutengeneza msingi na kutengeneza brand ya biashara kubwa ambazo unaweza ukaja ukazifanya juu yake. Jambo la tatu ni kuwekeza kwenye fursa au aina za biashara zinazoendana na kitu chako. Kwa mfano, mimi moja kati ya kitu ambacho nakitumia sana na nimepanga kukitumia sana kwenye mambo yangu ya kazi ni mambo ya media. Kwa hiyo kama ninaweza nika move in na kuwekeza kwenye biashara ya media, itakuwa advantage kwangu. Ndio maana unaweza ukaona mtu kama Diamond Platnumz ni mwanamuziki lakini pia amewekeza kwenye mambo ya media, still haijamtoa kwenye mziki na kumfanya awe irrelevant, ila zaidi imemsaidia kwenda viral zaidi na kuwa na capacity ya kupush kazi zake kwa urahisi. Kwa nini? Kwa sababu media inaendana na kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo unatakiwa kuwekeza kwenye vitu vinavyoendana na kitu ambacho unakifanya ili isiwe ngumu kuvisimamia, lakini pia hivi vitu vikusaidie kuweza kwenda viral zaidi na kuweza kutengeneza pesa. Jambo la nne unaotakiwa kulizingatia ni kuhakikisha unakuwa na uwezo mkubwa wa maarifa na elimu kwa ujumla. Ni kosa kubwa sana kuwa mtu ambaye unataka kutengeneza pesa nyingi kwa haraka alafu na maarifa machache. Moja kati ya kosa kubwa ambalo mimi nilishuhudia, watu wengi naozungumza nao na kusema mtu nimeingia kwenye madeni, biashara imenishinda, lakini ukizungumza na yule mtu sana unakuja kugundua huyu mtu mwisho wa siku yani uwezo wake wa kuyaelewa mambo, maarifa na elimu ni mdogo. Simaanishi kwamba sijui mambo ya kwenda shule. Unaweza ukawa umeishia form 4, lakini kama unajua safari yako ya maisha na biashara inataka uwe mtu international, uweze kwenda kwenye level za juu, kukutana na watu wa tofauti tofauti na kufanya mambo makubwa, lazima uwekeze kwenye kupata maarifa. Sio lazima urudi chuo, sio lazima uingie shule tena kusoma. Unaweza ukatumia hata njia ya kusoma vitabu, ukajisajili kwenye kozi, ukasoma, lakini lazima uwe mtu mwenye maarifa, uwe mtu mwenye elimu, uwe mtu ambaye unaielewa dunia inavyofanya kazi na kuweza kuelewa mifumo mbalimbali na kujua namna ya kuingia na kutoka. Jambo la tano, lazima uwekeze kwenye mahusiano ya kimkakati. Wanaofanikiwa kutengeneza pesa nyingi kwa haraka na kutengeneza pesa kila siku, mara zote huwa wanakuwa ni watu wanaojiassociate na mahusiano ambayo yanawaempower kuweza kutengeneza vitu vikubwa kwenye maisha. Sio lazima kila kitu ambacho utakipata kwenye maisha yako kitokane na nguvu zako. Sio lazima kila kitu ambacho utakipata kwenye maisha yako ukipate kwa uwezo wako. Kuna vitu ambavyo utahitaji kuvipata kutokana na watu wengine, kutokea kwenye mahusiano, kutokea kwenye maelewano, kutokea na kuzungumza vizuri na watu. Kwa hiyo siku zote hakikisha unatengeneza base ya mahusiano mazuri. Hayo mambo ya kusema kwamba I'm a self-made millionaire sio kitu halisi. Hakuna mtu ambaye anaweza kujitajirisha yeye mwenyewe kwenye maisha yake. Kwa hiyo hakikisha unajiassociate na mahusiano yenye nguvu, mahusiano ambayo yatakuingiza mahali ambako usingeweza kuingia bila hayo mahusiano, mahusiano yatakayokusaidia kupata vitu na kuzungumziwa kwa vitu ambavyo usingeweza kuzungumziwa. Jambo la sita ni kuhakikisha unakuwa na kanuni au patterns ambazo zina uwezo wa kuleta matokeo. Moja kati ya kitu kinachoamua sana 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 kwenye ulimwengu wa biashara ni kuwa na kanuni ambazo zimethibitika kuweza kuleta matokeo. Sio jambo zuri kwenda kutesti mambo kwenye kufanya vitu halisi, kwa sababu kwenye mambo ya biashara, kwenye mambo ya fedha, kwenye mambo ya uwekezaji, riski ambayo iko mezani, fedha zako, muda wako, hisia zako na jumla yako yote. Kwa hiyo unajikuta kama utapoteza, utakuwa tu hujapoteza fedha, ila unaweza ukawa umepoteza na ujasiri wako wote. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha unatumia kanuni ambazo zimethibitika. Ni either umekaa chini na watu umejifunza. Ndio maana pia ni muhimu sana kuanza kuwekeza kwenye eneo lako, kwa sababu kadiri ambavyo uko kwenye lile eneo kuna kanuni utakuwa unajifunza, kuna vitu utakuwa unavielewa polepole as you grow. Vile vitu vitakuwa very instrumental pale ambapo utaanza kutengeneza pesa nyingi kwa kuwekeza pesa, na kufanya biashara kubwa. Na jambo la mwisho, hakikisha unatengeneza mahusiano na Mungu. Always God is the best. Ukikaa vizuri na Mungu wako, nina uhakika atakusaidia kuweza kuconnect na watu, kupata fursa na kupata nafasi za upendeleo ambazo usingeweza kuzipata kama sio Mungu amekufungulia hiyo milango. Jambo la msingi ambalo mimi natamani sana uweze kulielewa ni kwamba kama utafanikiwa kuweza kujua namna sahihi ya kudeal na risk factor, utakuwa ni mtu hatari kwenye biashara, utakuwa mtu hatari kwenye soko la fedha, utakuwa mtu hatari kwenye mambo ya uwekezaji, na siku zote utapata matokeo makubwa, utapata matokeo kwa haraka. Kwa hiyo mimi nakuchallenge, kama wewe unataka kutengeneza pesa, always in your mind think like this: ni kwa namna gani naweza nikatengeneza pesa nyingi kwa haraka na kutengeneza pesa kila siku. Mimi si support idea ya kuwa na uwekezaji ambao unakuingizia pesa kila mwisho wa mwezi, unakuingizia pesa mara moja baada ya miezi 6. Why not usifikirie kujiassociate na opportunities na vitu ambavyo vinatengeneza pesa kila siku kwa haraka ili uweze kutoboa kwenye maisha yako. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.